Salim,
Ndio mtume.
Salim,
Ndio mtume.
Salim,
Ndio mtume wa Mungu.
nimekuita hapa ili upatane na watume,
Ndio mtume. Ndio mtume.
ili wakushukuru kwa kazi unayofanya na kusaidia wengi.
Ndio mtume. Ndio mtume. Amen.
Wako na kazi wanataka kutuma
Ndio. Ndio.
uende ukafanye.
Ndio mtume.
Salim,
Ndio mtume wa Mungu.
nikiwekea mikono inamaanisha you are the chosen, na kazi ambayo unafanya imetufurahisha sana,
Amen watume.
na kuna watu ambao wanaugua wako kule nje wanaugua zaidi, na wewe Salim, kwa watu wote tumeona roho yako ni safi, na wewe ndio tulikuchagua.
Ndio watume. Ndio. Ndio mtume. Ndio. Ndio. Asante sana watume. Asante sana watume.
Tulikuchagua wewe kwa sababu
Ndio mtume. Ndio.
wewe una matunda ambayo uliekewa. Kuna watu ambao wanagonjeka nje na tunakutuma, manake leo lazima uende uponye yule mtoto, manake mama yake amekuwa akisumbuka na magonjwa, mtoto pia amesumbuka na magonjwa, wanaishi maisha ambayo ni ya kutatanisha sana.
Ndio mtume. Ndio mtume wa Mungu.
Mtoto amekuwa na ugonjwa wa kidney failure ambayo inaleta magonjwa mengine kwa mwili wake, ambayo sisi hatufurahii tukiona wengine wanaumia.
Ndio mtume wa Mungu. Ndio. Ndio mtume.
Sisi hatufurahii tukiona wengine wanaitisha usaidizi na tuwapatie, manake sisi hatuwezi fika pale, lazima tufike na wewe.
Amen mtume. Amen mtume.
Tunakutumia wewe kufikisha ujumbe na kuwaponya.
Asante sana mtume wa Mungu.
Jana kazi yako ilikuwa mzuri na watume tulifurahi sana kuona ulimponya yule mama ugonjwa wa kifafa, na bado yule mama kuna tatizo kubwa zaidi kwa familia yao.
Asante. Asante. Asante sana watume. Yes, mtume Mungu.
Hiyo familia yao kuna mmoja wao amemkalia, manake njia za kikazi imejifunga. Kuna suruali yake ya ndani imefichwa mahali, na hapo tutakuelekeza, manake ni safari ndefu zaidi.
Asante sana watume, nashukuru.
Pale tutakupatia maji, na hii maji ukifika kwa kila nyumba, tafadhali weke kwa kikombe, kisha wanywe. Wakianywa hayo maji, pale pale magonjwa yatakuwa yameisha. Na kumbuka, kwa wale watakutazama lazima wakuwe na imani. Wasipokuwa na imani, hakuna tena kitu ambacho kitafanyika. Ndio upone, lazima uwe na imani, na yeyote atakuaminikia wewe atakuwa amepona, atakuwa ameponywa, manjia yake yote atakuwa amefunguka.
Ndio mtume. Ndio mtume wa Mungu.
Na sasa sisi hapa tulikupa hili vazi.
Ndio mtume. Kwanza mtume, nashukuru sana kwa kuwa mnajua size yangu. Unajua nikivalanga hii koti nitembee kwa barabara, watu wanasemanga, Salim uko smart aje unang'aa. Nasemanga yote tu ni Mungu. Unajua sitaki kuambia kuwa ati mtume ndiye amenivalisha. Nasemanga tu hiyo ni Mungu na yeye amenivalisha hii koti. Hata kuna wengine wananiambianga, Salim toa hii koti. Naambia ukitaka nipigwe viboko ndio nitatoa hii koti. Na sitatoa kwa sababu
Hiyo ni kazi ya Mtume Yohana.
ndio.
Na Yohana alisema vizuri, usifinye hiyo nguo. Hiyo nguo utatembea nayo hivyo hivyo. Na bado tutakubariki na tai.
Unajua mtume.
Tai ambayo kwa wale wengine wanajua hiyo tai ina maana kubwa.
Asante mtume.
Ni kufungulia wale wengine manjia, njia zao wale waliofungwa na minyororo.
Ndio mtume. Sasa
Shati itakuwa kubwa kushinda hili, na hilo utalivalia, manake wewe ni mtume, wewe tumekuchagua, wewe sasa ndiyo kioo cha jamii.
mtume, niko na swali na natumai swali hii si ya kikumbavu.
Uliza.
Unajua nikitembea kwa barabara longi inapeperushwa na nguo na nina upepo inakuwa tu kama balloon. Sasa nikitembea hivi watu wanauliza, huyo kijana amevaa koti ama amevaa balloon?
Hiyo sasa ndiyo vazi nzuri. Ukivaa hivyo, kuna vitu ambazo tunaficha ndani yako, manake watu wakikuja kujua
Yes mtume.
Kwa sababu hilo kitu ilichorwa kwa mkono yako, hiyo ina nguvu yake kibinafsi, na hiyo lazima ifichwe na koti kama hilo.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Lazima kuwe hivi ikuwe ilivyo kubwa.
Ndio.
Manake Yohana alikuwa amesema vizuri, wewe tukupe tandarua, lakini kwa nikasema hapana, wacha tukupe suti.
Ndio mtume, nashukuru sana.
Manake suti ndio kitu cha maana, na nyumba yote utakuwa unaingia na hii suti, hiyo nyumba itabarikiwa zaidi.
Asante sana mtume, asante. Asante, asante, asante mtume, asante. Nimepokea hii suti, nimepokea hii suti. Kama ni balloon, nimepokea hii suti. Iwe kubwa, nimepokea mtume, nimeipokea.
Ndio
Ndio nimepokea na nashukuru sana mtume. Kila mahali niitwe wapi, mimi na hii suti.
tunawapa Mtume Jenifa, na Jenifa atakuelekeza vitu ambazo unafaa ufanye.
Ndio mtume, ndamsikiza, ndamsikiza, ndamsikiza mtume.
Jenifa,
Salim, Salim,
Yes. Ndio mtume.
usifuate mambo ya dunia.
Ndio mtume sana, najua kwa sitafuata.
Salim,
Ndio mtume.
kwa wale hawakuamini au watapitia, watachapwa kichapo ambacho wataona kazi zao, familia yao, vitu vyao vyote vitadidimia.
Ndio. Ndio mtume.
Na kuna mmoja naona na kukejeli, na huyo ndiye ajue kumbe watume wako kiboko ipo, na atakuja kwako kuomba msamaha.
Ndio mtume.
Na akikuja kwako kuomba msamaha, mwambie watume wamekasirika,
Ndio.
na tukikasirika, magonjwa, vifo, njaa, kutopata kazi kwake itakuwa kama ni adhabu.
Ndio mtume.
Na wewe nyumba yote utakuwa umeenda.
Ndio.
Hakikisha ile chupa takupatia ya maji
Ndio mtume. Ndio.
umeweka kwa kikombe, na kila mtu mwenye hiyo nyumba atakunywa.
Ndio mtume Mungu. Nashukuru mtume.
Na tutaanzia yule mama ambaye ulimponya kifafa.
Ndio mtume, ndio nashukuru, ndio mtume.
Hiyo maji nataka uende umpe, na ukimpa
Ndio mtume Mungu.
uweke chumvi ndani,
Ndio.
kisha mpatie akunywe. Kwanza wewe ndio unafaa uanze kunywa kwanza, alafu umpe.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Fuata masharti, kisha watakao kuamini watapata uponyaji. Maana yake muda wetu naona kama unadidimia, na kwa hivyo tunakuzunguka tukuongeze nguvu, na ile suti iongezwe pia nguvu.
Ndio mtume. Asante sana mtume, asante sana mtume. Iongezwe nguvu, iongezwe nguvu kabisa. Iongezwe nguvu.
Sasa kwa hiyo
Ndio mtume. Watume kabla hamjanizunguka nilikuwa nasema kuwa Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwapatia nguvu na aendelee kuwabariki kwa kuwa jambo ambalo mnafanya si jambo ambalo mwanadamu ama mtu yeyote angetaka kunifanyia, kwa sababu unajua pia binadamu kuna wengi wao wako na wivu ama wako na hawasikii mzuri mwingine akisonga mbele.
tunakuzunguka,
Tunashukuru sana na najua kuwa binadamu huwa apendelee mwingine akisonga mbele, bali nyinyi watume mnanitakia mazuri, mnanitakia wengi waweze kupona, na nashukuru sana watume.
ndiyo. Na kuongeza kwa jambo lingine, yule afande ambaye ulimpa kazi
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
anafanya kazi nzuri, na kwa wale wasiomwamini, wasiopenda kazi yake, kuna adhabu ambayo inakuja, na ikija mtahitaji huyo afande, na wakihitaji afande, manake walishamkejeli afande, afande atatuma kwingine.
Amen mtume. Anafanya kazi. Ndio. Ndio. Ndio, ndio mtume kwa kuwa ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Ndio sasa waamini kuwa kuna vitu ambavyo vinafanyika yenye mashetani Wameingia kwa watu, utekaji nyara, kung'oa viungo vya watu vya mwili, kubaka
Ndio. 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 Ndio, ndio, hapo ni kweli. Amen. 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 Yes.
na mengine.
Ndio.
Manake muda wetu wa kwenda kusaidia na kuongea na wengine umefika.
Ndio mtume.
Wacha tumalize kilichotuleta, kisha
Ndio. Ndio.
Na Salim,
tuondoke.
Ndio.
kwa wale wote wanaokutazama
Ndio. Ndio.
na kukushukuru kwa kazi unayofanya, waendelee kubarikiwa na wabarikiwe maradufu.
Asante sana. Amen. Amen.
Mambo yao yanafunguliwa, na kule paradiso wale waliotumwa majina, mambo yao yanashughulikiwa.
Ndio. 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 Amen, amen, amen.
Endelea kuwa nao.
Yes. Ndio mtume. Come and see Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, come and reign. Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, come and reign. Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. There's none like you, Jesus, Jesus. There's none like you, Jesus, Jesus. There's none like you, Jesus, Jesus. We glorify your name. There's none like you, Jesus, Jesus. There's none like you, Jesus, Jesus. We bow down, O Lord Jesus. We glorify your name, Jesus. Come and do, Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, come and reign. Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. There's none like you, Jesus, Jesus. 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 Yes, we know that you here with us.
Manake tunamaliza.
Ndio mtume,
Kila mtu amenyosha mkono kwa Salim. Wakati tunaondoka,
ndio mtume.
baki na ya nguvu.
Alafu mtume pia kwa mama ambao mmeniambia kuwa mtoto wake anaugua, nastahili niondoke sasa hivi ama kwanza niweze kuingia kwa maombi watume wa Mungu?
Ondoka sasa hivi.
Ndio mtume, ndio mtume,
Haya nguvu sijakupatia. Hatuende ukae ukalale.
ndio mtume, ndio mtume wa Mungu, ndio mtume.
Anza kazi. Na tumeondoka.
Asante sana mtume. Cameraman tuende, cameraman tuende. Guys, hello guys. Poleni sikujiintroduce, ni vile watume walikuwa wametokea, walikuwa wamekuja na umeona jinsi mambo ilivyokuwa, nimeelekezwa na nikaamua nifike hapa ili tuweze kuendelea na safari. Ya, nataka nifike huko niweze kufanya jinsi nilivyoambiwa, niweze kumwombea huyo mtoto na naamini kuwa Mwenyezi Mungu leo ataweza kuabudiwa na ataendelea kutukuzwa. Yani tulisema kazi ya Mungu lazima ifanyike. Tutaombea watu kila kona, hata kama ni kusafiri South Africa, hata kama ni kusafiri wapi, tutafika na tutafika na tutafika na tutafika. So if you're watching, be prepared, be prepared, be prepared, be prepared. And road to tunakaribia 4K subscribers, tunakaribia watu 4,000. Please, please subscribe, like, share, comment.
Ili tufike watu 4,000. Kama umeachwa nyuma, tafadhali finya hiyo kengele, finya hiyo kengele ili watu waweze wakajua kuwa kuna Mungu mahali na kuna Mungu anaponya watu. Na kwa wale ambao wanapitia magumu, namba yangu iko hapo, namba itakuwa hapo, ni text WhatsApp, we shall talk more, we shall talk more na tutajua tutafanya namna gani. So the reason as well nimesimama hapa ilikuwa niweze kuwaeleza jinsi, yani tumetoka mlimani na watume, so nimefika hapa nikaambia kamera hebu fungua kamera tuanzie hapa, tutakapofika huko Mungu awe na sisi. Aya. So please guys, like, share, subscribe, like, share, comment, share, subscribe. Mungu ako na nyinyi. So cameraman, I think tunaweza enda. Yani Kenya Mungu anafanya mpaka Kenya Mungu anafanya mpaka anashangaa. God is doing great things. Mungu anafanya mambo ambayo mimi mwenyewe hata siamini. Mungu anafanya mambo ambayo hata mimi mwenyewe siamini, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu najua kuwa mambo itakuwa sawa. Yeah, umeona jinsi Mungu alifanya jambo la busara. Kuna mama ambaye alikuwa na kifafa aliweza kapona. You saw what happened and tunashukuru Mungu. All in all tunasema Mungu aendelee kuabudiwa, Mungu aendelee kutukuzwa kwa sababu bila Mwenyezi Mungu kwa kuwa hatuwezi. Bila Mwenyezi Mungu kwa kuwa hatuwezi na hatuwezi na hatuwezi kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kuabudiwa. And if guys are watching, please, namba yangu iko hapo. My number is down there. Namba yangu iko hapo chini. Please like, nipigie, and also like, share, subscribe, comment. I think tumefika mahali ambapo mtume. Habari ya mama? Habari ya mama, uko aje?
Niko mzima.
Kwa majina yako ni nani?
Majina yangu naitwa
Wacha nikuwekee mic ili uweze kusikika vizuri. Usiogope, usiogope, shikilia tu hapa. Shikilia hapa kwa mkono. So shikilia tu hapa chini, shikilia tu hapa, shikilia tu hapa hivi. Shikilia hapa hivi ili usiweze usishike hapa juu, shikilia tu hapa chini. Yeah. Shikilia hapo chini. Usifinye chochote. Shikilia tu hapo. Usikuwe na wasiwasi mama.
Oh, nisijui na nisifunike.
Yeah, usifinye, usikuwe na wasiwasi. Kaa karibu na mdomo hivi. Karibu na mdomo hivyo. Yeah, sasa nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Usifunike. Ukifunika watu watasikia kile ambacho nasema. So nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, asante sana director, mwekee hapo. Yeah, nimetumwa na Mwenyezi Mungu na kuna mtoto wako nasikia kuwa anapitia magumu. Huyo mtoto ako wapi?
Huyo mtoto
Ehe.
amesumbuka sana na ugonjwa ya kidney failure.
Na ako wapi?
Ninamwachanga saa zingine, lakini leo kwa sababu kazi yangu ni ya kutafuta tafuta tu, nikasema wacha nikuje na yeye leo kwa sababu hakuwa na mtu wa kuacha na yeye.
Ehe.
Nikakuja na yeye. Na wewe umejua aje?
Ni Roho wa Mungu umenielekeza mahali hapa. Ni Roho wa Bwana umeshuka ndani yangu ikanieleza kuwa kuna mtoto ambaye anapitia mambo ambayo si ya kawaida. Kuna uchawi ameweza kutupiwa ili aweze akateseka maisha yake yote. Hiyo pesa ambayo unapata usiweze kujisaidia, uweze kusaidia mtoto hospitalini, ama hujatumia pesa hospitalini,
Nimetumia mingi.
kwa sababu nasema kuwa Mungu amenituma kwako, na leo hii ni siku ya wewe na mtoto wako kupata ukombozi.
Nimetumia pesa mingi.
Tafadhali mama, nionyeshe mahali ambapo wako.
Unaweza kuwa ni nabii wa Mungu, umetumwa na Mungu kuya kusaidia huyu mtoto jamani.
Mimi ni mchungaji na nimetumwa na Mungu. Yeah, nionyeshe mahali ambapo wako.
Hata nimekuja na yeye nikamwambia pumzika kwa kivuli kidogo, nimalize kazi yangu ya kutafuta hapa kwa shamba ndio tuende.
Ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 16.
16.
Ndio huyu hapa msichana wangu.
Habari yako? Habari yako? Unaitwa nani? Joyce. Utapona leo katika jina la Yesu Kristo. Utapona leo katika jina la Yesu Kristo. Waliokutupia magonjwa leo hii na wakemea katika jina la Yesu Kristo. Waliotaka Usifanikiwe. Leo hii nawaambia wazi, sikio imeisha. Na mama ako wapi mzee? Mzee wake, babake.
Babake.
Yes.
Babake ameenda kutafuta vibarua vibarua tu.
Aha. Na ukienda hospitalini wanasema aje kumuhusu?
Si nenda anaandikiwa dawa anakunywa, haponi, tunarudi tena. Anapimwa tena. Anaandikiwa zingine. Sasa ni hata mimi nilikuwa nafikiri nitafute mtumishi wa Mungu amuombe, kwa sababu niko na imani nikipata mtumishi wa Mungu atapona, na Mungu amekuleta.
Aha. Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ametenda mema, ametenda.
Ainuliwe, ametenda mema, ametenda mema.
Mtoto wako amepona.
Amen.
Mtoto wako amepona katika jina la Yesu Kristo.
Amepona.
Na lazima kwanza aombewe ili Roho wa Mungu ukaweze kushuka ndani yake, ili mapepo yanayofunga njia yake, ili mapepo yanayofanya asiweze kuendelea yakaweze yakatolewa katika jina la Yesu Kristo.
He. He. Amen.
Tunaamini kuwa bila Mungu hatuwezi.
Hatuwezi.
Tunaamini kuwa bila Mungu hatuwezi na mahali popote.
Hatuwezi.
Na leo hii Mungu amenituma kwako na akasema kuwa mateso yote ambayo mmekuwa mkiteseka wewe na mumeo yamekwisha.
Amen.
Mateso yote ambayo mmekuwa mkipitia miaka yao yote yamekwisha.
Amen.
Naomba ukaweza kupiga magoti. Piga magoti pamoja na mama ili nikaweza nikawakomboa familia nzima. Kumaanisha pia wewe mama, you're not safe.
Eh.
You're not safe. You're not safe at all. Wakiona mtoto
Eh.
amekuwa sawa, they're going to target you next.
Eh.
Itakuwa ni wewe wa pili. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kuwa ninyi wote mweze mkapona, ili hao mapepo na wachawi watakapojaribu kutupa hao magonjwa ama kitu yoyote, kukuwe na kinga.
Eh.
Na leo hii naenda kuwawekea kinga, na Mungu aenda kuwabariki.
Amen.
Tuweze tukafunga macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo hii tunakuja mbele yako. Leo hii tunajua kuwa wewe ndio Baba. Yesu, hizi mkono ambazo ulipatia nguvu naziwekelea juu ya kichwa yao. Hizi mkono ambazo ulipatia nguvu naziweka juu ya kichwa yao. Magonjwa yote ambayo ametupiwa na akemea katika jina la Yesu Kristo. Na akemea katika jina la Yesu Kristo. Na akemea katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ambayo walitupiwa, uchawi ambao walitupiwa, leo hii nayang'oa, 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 nayachomoa, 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 nayachomoa katika jina la Yesu Kristo. Nimeitupa baharini Mwenyezi Mungu. Kama jinsi ulivyosema, wanao wataangamia. Kama jinsi ulivyosema Mwenyezi Mungu, wanao wataangamia. Na leo hii wamepona. Na tunaamini kuwa bila wewe hatuwezi Mwenyezi Mungu. Tunaamini kuwa bila wewe hatuwezi Mwenyezi Mungu. Magonjwa yote ya kidney failure, magonjwa yote ya financial breakthrough, leo hii wanatupiwa nyota. Leo hii Mwenyezi Mungu watupiwe nyota. Mahangaiko yote yamepanguzwa, mahangaiko yote yamesafishwa katika jina la Yesu Kristo. Tunajua kuwa hatuwezi bila wewe. Kwa wale ambao wanapitia changamoto kama hii, leo hii tunawasafisha, leo hii tunawainua, leo hii waweza kupata nyota yao. Asante sana Yesu Kristo, na tunajua kuwa leo hii wameweza wakapona. Aya, inuka mama. Jaribu tu kuamuka, jaribu tu kuamuka.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Nasikia mzuri.
Naambiwa kuwa umekuwa ukiumia na hiyo ugonjwa toka utotoni.
Nilikuwa naumia kwa utotoni.
Leo umepona. Leo umepona.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu vigelegele.
Amepona.
Umepona. Umepona.
Amen. Thank you, God.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Mama, Mungu awe na wewe.
Amen.
Mungu awe na wewe.
Amen.
Muombe Mungu kila wakati.
Amen.
Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda mwanadada. Mwabudu kila wakati, kila kuchao. Na mtoto wako ataendelea kuwa vizuri kila kuchao. Pole pole mpaka atapona.
Apone kabisa.
Atapona. Na nimependa imani yako. Muendelee kila siku kumwabudu Mwenyezi Mungu. Utaona jinsi mambo yako yatakavyobadilika kutoka mchanga mpaka juu. Na naamini mambo yote yashafanyika. Ama una imani?
Niko na imani.
Ama una imani?
Ikiwa huyu mtoto amepona, nina imani kila kitu itakuwa sawa.
Alikuwa anasimama au hakuwa anasimama?
Alikuwa anasimama lakini hana nguvu ya kutosha, lakini saa hii naona ako na nguvu.
Ako na nguvu ama hana nguvu?
Ako na nguvu.
Ako na nguvu ama hana nguvu?
Ako na nguvu.
Na naabudiwe Mungu.
Mungu.
Baki na amani.
Amen.
Cameraman tuende. Baki na amani.
Amen.